Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi nichukue nafasi hii tena nikukaribishe wewe mtu wa hapa Arusha katika ibada yetu hii ya maombi, watu kule kwenye video, kwenye audio na hata pia kule YouTube. Leo ni siku yetu ya 22 ya maombi yetu haya ya kubadilisha majira na nyakati. Kwa hiyo nikusihi wewe ambaye tayari umejiunga na sisi, basi uwe na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho na Bwana atakwenda kukuonekania. Bwana asifiwe sana. Naomba basi leo nitaongea kidogo na baada ya hapa tutaingia kwenye maombi. Nitaongea pia kuhusu habari ya hizi karama za Roho ambazo Mungu huwa anatupa, alafu tunazitumiaje. Lakini pia Wakristo mlioko Tanzania, nyinyi ambao kabisa mnaabudu Mungu katika roho na kweli, tulioko hapa Arusha, audio, video na kule YouTube, naomba tu mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri sana kile ambacho leo nitazungumza. Nimeona kabisa kuna baadhi ya watu wanapotea, kuna baadhi ya watu wanapotea. Naomba leo nitaongea kuhusu habari ya asili ya mabadiliko, alafu tutaombea mabadiliko, asili ya mabadiliko, alafu tutaomba. Kila mtu anahitaji mabadiliko, kila mtu, kila mtu. Na pia maombi haya ni kwa ajili ya kubadilisha majira na nyakati. Mimi maisha yangu yabadilike katika utumishi wangu, katika familia, katika ndoa, uchumi na kadhalika. Na wewe pia ndivyo hivyo, Mungu akubadilishe katika familia, katika ndoa, kwa watoto, afya, uchumi na kadhalika, kwa sehemu yako na kwa ngazi yako. Lakini sasa asili yako wewe ya kubadilika ni ipi? Lazima tuitambue, otherwise unaweza ukabadilishwa na shetani. Watanzania kweli tunahitaji nchi yetu kubadilika. Nani anatubadilisha? Nani huyo? Ni kweli kabisa, mimi na nyinyi wote hapa tumekaa, tunahitaji kuona nchi yetu inafanyaje, inabadilika. Lakini swali tujiulize, nani anatubadilisha? Maana hata Ibilisi pia ana uwezo kufanya nini? Wa kubadilisha, ana uwezo huo. Mungu pia ana uwezo huo, lakini shetani akikuletea haya hizi changes, kuna namna fulani utalipia, na malipo ya Ibilisi ni mauti. Kuna namna fulani ambayo utalipia. Kwa nini leo nayaongea haya? Jana nimeweka video kule. Kuna unabii ambao niliutoa mwaka jana mwezi wa 8. Kuna ndugu mmoja alikuwa anaposti video za kumtukana Mungu, anamkashifu Mungu, anasema wanaoabudu Mungu ni mafala tu, ni wapumbavu tu, ni wajinga tu. Yaani anamkufuru Mungu asilimia zote kabisa, na yeye mwenyewe kabisa haamini katika Mungu huyu bwana. Kwa hiyo Mungu akanisemesha, akaniambia nimwambie huyu bwana aache haya mambo. Kama yeye ni mtu wa sayansi, basi ajikite kwenye nini? Kwenye mambo yake nini? Ya sayansi. Mambo haya ayaache. Otherwise kama hataacha, Bwana atamletea kuharibika. Sasa ule unabii umetimia, umeanza kutimia juzi hapa. Juzi hapa umeanza kutimia ule unabii. Watanzania wanahitaji kubadilika, wanahitaji kuona nchi yao inabadilika, au sisi tunahitaji kuona tunabadilika, lakini tuchunge sana, tuchunge sana nani anatubadilisha. Ni kweli kabisa nimejaribu kupitia zile comment za hawa watu ambao walikuwa pale wana comment. Ni kweli nyingi watu kweli wanakubaliana na kile ambacho Mungu amesema, lakini kuna wachache ambao kabisa unaona kuna jinsi fulani wanapotea. Na kabisa pia kuna bwana mmoja pia nikamuona ambaye huwa namhudumia kiroho, na hata pia kuna kipindi alikuwa anapita kwenye hatari nyingi sana, Bwana akanitumia kumsaidia, na yeye pia nikaona ameingia katika ule upepo. Nikasema hiki kitu nikikiacha hapa, nisipozungumza kuna watu watapotea.
Sawa sawa, eh? Kwa lazima nikizungumze alafu pia tuingie kwenye maombi. Naomba kwanza nianze na kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Nitasoma nikiwa na rukaruka. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 32. Naomba tu hapa Arusha tumemsikilize kule kwenye video, kwenye audio na pia watu wa YouTube mnisikilize vizuri hapa, niwasaidie. Mimi ni mtumishi wa Mungu, niko hapa kwenye nchi ili kuwasaidieni. Ni Mungu ndio amenituma kuwasaidieni. Kwa hiyo mnisikilize vizuri. Anasema hivi na roho za manabii, anasema huwatii manabii. Anasema na roho za manabii huwatii, anasema manabii, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama alivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Roho za manabii huwatii manabii. Mungu akiweka ndani yako roho wake mtakatifu, mimi nikitoa unabii hapa, kwa sababu una roho wa Mungu utajua tu kwamba unabii huu umetokea kwa nani, utajua tu, maana roho ya manabii huwatii nani? Manabii. Lakini pia wenye roho za manabii, ukitoa unabii hata uongee kwa lugha ipi ya rohoni, kwa sababu watu wana roho ya unabii wataelewa tu, na ndio maana sio kila unabii ambao nautoa watu wataelewa. Wale wenye roho za unabii, wenye roho za manabii wataelewa tu kwamba hapa huyu mtumishi anachokiongea ni cha Mungu, kinaenda sehemu fulani. Ndio maana Wakristo wanatakiwa wawe nini? Wawe na Roho Mtakatifu ili awasaidie. Na nasikia vizuri eh? Lakini pia Mungu si Mungu wa machafuko. Mungu ni Mungu wa amani, lakini pia anasema hapa kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu, ni Mungu wa amani ambaye anaweka utakatifu katika makanisa. Nanisikia vizuri eh? Mungu hawezi kumbadilisha mtu wake. Okay. Mungu hawezi kumtendea mtu wa Mungu kwa machafuko hata mara moja. Alafu kila ambacho duniani kinatokea ni Mungu anakiruhusu. Kuna ambayo Mungu anayafanya mwenyewe na mengine Mungu anafanyaje? Anaruhusu. Kwa mfano, mnamfahamu Farao, si ndio? Mungu alimpa Farao moyo mgumu, moyo wa kiburi, ili nini? Aje mbeleni afanye tukio, hawa watu wakombolewe. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo Mungu si Mungu wa machafuko. Asitokee mtu kwamba eti anataka aibadilishe Tanzania kwa kumtukana Mungu. Hatundagi hivyo, hatundagi hivyo. Asitokee mtu hapa eti anahubiri kwamba unajua kweli serikali ni ya hovyo, yaani ni sawa. Alafu hapo hapo tena huyu Mungu ambaye ndio anawasaidia hawa Tanzania anamtukana, alafu wewe kwa kuwa huna akili tena unaambatana naye. Mbona kitu eh? Yaani huwezi wewe mtu wa Mungu huwezi nchi yako ukaibadilisha kwa mizimu au kwa mashetani. Yaani asili yako ya mabadiliko ni nani? Ni Mungu au ni shetani? Si mnanielewa vizuri? Ndio yale makanisa ambayo yana washirika ambao Jumamosi kwenye kilinge cha mganga wa kienyeji, Jumapili yuko kanisani, ndio hao sasa. Sasa sisi asili yetu ya kubadilika kwa Watanzania ni nini? Ni Mungu. Na mimi niseme, niwaambie, niwasaidie nyinyi, mimi nawasaidia Tanzania, tena hasa nyinyi ambao muda huu mnanisikiliza, na hii pia iwafungue mstari na wengine. Jamani, hizi dini msizidharau. Mkiona nchi ina amani, mkiona nchi ina amani ni hizi dini. Mtu asiwadanganye, nisikilize, mtu asiwadanganye kwa elimu yake, kwa mafundisho ya uongo. Ukiona nchi ina amani, wanaoweka amani sio wanasiasa, ni sisi watu wa dini, wachungaji, mitume, mashehe.
Watu wa dini ndio ambao wana maintain peace. Ukiona nchi ina utulivu, ujue kabisa ni sisi watu wa dini. Ndio maana shetani huwa anapambana kwa wakuu wa dini wasikae watu ambao wana roho wa Mungu. Ibilisi anaingiza pale, anaingiza watu wake. Kama dhehebu moja, wakuu wa dini wametekwa na Ibilisi, ndio maana wanashindwa keleni kukemea maovu. Lakini mkuu wa dini akiwa kabisa amejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuona uovu kwenye nchi yake, familia yake, alafu akanyamaza. Hawezi. Ukiona amenyamaza, amefungwa, amefungwa. Mtetezi wa taifa, mtetezi wa familia au anayesaidia watu ni Mungu, na Mungu ametupa makanisa haya, anasema juu ya mwamba huu kanisa mtalijenga. Kwa hiyo msichukuliwe na mafundisho haya. Anasema kwenye Timotheo kwamba kuna mafundisho ya mashetani. Msichukuliwe na mafundisho ya mashetani. Mtu anamtukana Mungu wako na wewe unakaa nyuma yake, baadaye tena unanipigia simu nikuombee. Na kuombeaje? Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana pia hata hapa kanisani huwa nawaambia watu msichanganye madhabahu, sio uko huku alafu uko huku. Hata nikikuombea haitakuwa. Kwa sababu gani? Madhabahu ngapi? Mbili tofauti. Umeenda kidogo hivi una nafuu, kesho shida pale pale imerudi. Kwa sababu gani? Madhabahu ngapi? Mbili. Narudia tena narudia tena, najua kabisa watu hapa Arusha kwenye audio video, nyinyi tayari mnaelewa haya mambo. Naongea hapa ili tuwasaidie hawa wenzetu ambao wako mikoani huko, ambao hawajui haya mambo. Mnisikize vizuri. Hata Yesu alipokuja hapa duniani hakwenda kufanya maendeleo kwenye hema, kwenye hekalu au sinagoge. Alianzisha la kwake ambalo ndio inaitwa kanisa. Kanisa, Christianity ndo akaanzishia hapo. Kwa sababu gani? Mambo ya hekalu wana mambo yao kule ya kuchinjachinja huko vimbuzi mbuzi, ng'ombe ng'ombe, wana mambo hayo. Ukienda kwenye ishu za nini sinagogi wana mambo hayo hayo, lakini Yesu alipokuja akasema, najenga kanisa kwenye mwamba huu ambaye ni Petro, kwamba mambo yale tena ya uchinjaji, sadaka zile za makafara ya mambuzi mang'ombe, akatoa yote. Nani anakubadilisha? Narudia tena, nani anakubadilisha? Oh, mnisikize vizuri, watu wa Mungu, mnisikize vizuri. Rafiki yako anaweza kabisa akawa ni sehemu ya wewe kukushauri ukabadilika. Je, huyo rafiki yako anamwamini nani? Anamwamini nani? Kama anaamini mashetani, hujue kabisa atatumia hayo mashetani kukubadilisha. Oh, yule bwana anaitwa Mrindoko, yule ambaye polisi wamemchukua. Yule bwana haamini Mungu, anaamini mambo ya sayansi na mengineyo. Atatumia hayo mambo hayo hayo kufanyaje? Kubadilisha jamii yake. Mambo ya sio Mungu wako. Ndio maana kila mtu na afanye kwa sehemu yake. Ndio maana Tanzania hapa tunapinga uchawi, tunapinga watu kuvizia maalbino, kata sijui mikono, tunapinga hivi vitu, maana vinaharibu nini jamii. Msichukuliwe na mafundisho ya mashetani, msichukuliwe na mafundisho ya mashetani. Watu wana akili, wanajua kupindua pindua Biblia hii. Hata juzi hapa mtu anaambia eti kaokoka, ila aliyemfundisha kamfundisha vibaya. Biblia iko wazi kabisa, inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Mtu hataki, mtu hataki, hataki kabisa. Biblia iko wazi kwamba Yesu amerithi jina la Mungu. Yaani mimi sasa hivi hapa naitwa Steven Jacobo, si ndio? Mimi ni Jacobo. Jacobo si huyu hapa, lakini mtu akiniita Jacobo si sawa sawa tu, eh?
Si sawa sawa? Ndivyo Yesu jinsi ilivyo. Yaani mimi naitwa Steven, Steven Jacob. Steven jina langu mimi, baba yangu ni Jacob. Kwa hiyo hata mtu akiniita Jacob ni sawa sawa, kwa maana ni jina la fanyaje na kurithi. Anasema kwenye Yohana ile 17 pale kwamba mimi ni wa DNA ya mzee Jacobo. Tunaona vizuri. Ukija hata pia kwenye Mwanzo pale moja, Mwanzo 1, na tumfanye mtu wingi, anaongelea wingi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, sura yetu, sio na nimfanye. Kwa kuna eti mtu ana correct. Jamani, maandiko haya yako wazi. Unaona tayari mtu amefundishwa. Tena huyu ndugu kabisa alinipa mpaka na video ya mtu ambaye amemfundisha. Hata huyo ambaye anafundisha, ukiangalia asili ya maandiko jinsi yalivyo, yani jamani, maandiko haya, soma andiko kama lilivyo kwanza, yaani usiingize mawazo yako, soma tu kama lilivyo, kama lilivyo linavyojieleza. Wale ambao mmesoma literature kule shuleni, mambo ya literature, jinsi ya kusoma riwaya na kuitafsiri, yani jinsi ilivyo. Cha kwanza soma habari inavyojieleza kwanza. Sasa watu wamechukua na mafundisho ambayo sio. Haleluya! Asili ya mabadiliko yako ni nani? Nani anakubadilisha? Mimi kabla mtu hajanishauri kuhusu habari ya maisha yangu, cha kwanza naangalia anaamini nini, anaamini kitu gani, anaamini nini, anaamini nani, anaamini uwepo upi? Maana kile ambacho yeye anakiamini atakitumia. Bwana asifiwe sana, haleluya. Tumalizie mstari ule wa 37 hapa hapa kwenye Korinto, anasema mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo nayoandikia kwamba ni maagizo ya Mungu. Anasema lakini mtu akiwa mjinga nawe mjinga. Maana Mungu anakufundisha maisha ni haya, anasema ishi hivi, lakini ambaye anaamua kuwa mjinga nawe mjinga, kwamba anaamua kuyakataa na afanyaje? Na akatae, maana hulazimishwi. Haleluya. Okay, anasema hivyo, lakini anasema kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha, kuomba kwa kuongea. Yaani naomba nikiwa kabisa nataja Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya huyu mama, huyu baba, huyu kijana mponye. Alafu kuna kunena kwa lugha mandekepesi hizo, kwamba hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye anahutubu na ahutubu, lakini pia msizuie watu fanyaje kunena kwa lugha. Anasema kwa ajili ya hayo ndugu, anasema lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Nataka kubadilika, lazima nizingatie uzuri na nini. Natamani sana Stephen Jacob, nchi yangu ibadilike. Ni kweli na kiu kabisa kabisa kabisa. Nikiangalia labda utaratibu wa serikali umekaa vibaya, ni kweli natamani ubadilike, lakini mimi Stephen Jacob nizingatie uzuri na utaratibu. Ndoa yangu sielewi, mke wangu simuelewi, ni kweli simuelewi. Ninapoenda kumkanya nitumie nini? Uzuri na taratibu, nisianze kumtukana eti ndo namrekebisha. Makosa makosa. Naona kanisa labda linakwenda vibaya. Nitumie nini? Uzuri na nini na taratibu. Huwezi mtukana baba yako kwa sababu amekosea. Huo sio taratibu, si ndio? Hey, na huo sio uzuri. Kuna hata pasta mmoja kule Mbeya, nikasema huyu pasta kiu yake ni nzuri, lakini njia ambayo anaitumia, usitukane hawa ni kweli hawa viongozi wana madhaifu yao, lakini usiwatukane kuwaita makenge hawa, mambwa hawa, majoka manyoka wa manyoka. Usitumie hizo kauli, huo sio uzuri katika kuwakanya. Anasema hivi, mzee na arejesha kama nani? Mzee, mama kama mama, kijana kama kijana.
Mchungaji amani kwa mchungaji, mwendee kwa hadhi yake. Kama ni rais wa nchi umeona ana shida, usimkosoe rais kama mtoto mdogo, usimkosoe rais kama kijana. Kosoa kwa hadhi yake ya urais. Na mimi nasema hata mimi pale nilipotekwa kile kipindi sikupigiwa maadili wala kwamba wewe unajua serikali hii unajua umeto, hata wataka tu kujua nani yuko nyuma yako, na jambo lao tu moja lingine tu ambalo tena ni la kinabii tu, la kinabii tu, kwamba wewe umesema unabii huu, hebu tuambie kwenye unabii ni nani huyo, tutajie huyo mtu, maana kwenye unabii ule sikutaja. Kwa hiyo walinichukua ili niwatajie huyu mtu ambaye nilimsema hicho tu, sio kwamba eti wewe kwamba serikali umetukana au viongozi. Mtumishi tena kabisa, tena kabisa, hata kule kwenye ile sero yao kabisa kabisa wananiita mchungaji, mchungaji. Sasa utuambie mchungaji, utuambie mchungaji, utuambie, sio we mjinga, sio we mchungaji, hebu tuambie, tuambie, tuambie. Kwa sababu gani? Hata wale ni watu wana akili zao. Kwa hiyo tunaporekebisha nchi yetu tuzingatie uzuri na nini, taratibu, taratibu. Narudia tena, mnisikilize nyinyi, mnisikie nyinyi vijana, mnisikilize, mnisikilize. Hatuendi kwa njia hiyo, hatuendi kwa njia hiyo hata mara moja. Lazima tuzingatie uzuri. Uzuri maana yake bila kumkwaza mtu. Tutumie utaratibu. Imesema Biblia, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 40, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na taratibu. Hata wewe ni Mkristo gani usiojua haya mambo? Eti mama, what kind of Christian? Yaani huo ni Ukristo gani ambao watu hawatumii utaratibu? Haya kabisa, umeona mtumishi hapa Steven Jacob labda amekosea, sasa wamtukana matusi, unanisaidia au ndo kabisa unanipoteza? Eti njoo kwenye uzuri, njoo kwenye uzuri, njoo kwenye uzuri, kwamba unajua kuna hiki na hiki, ndivyo anavyokwenda. Sasa leo hii tunamruhusu shetani, maana Mungu si Mungu wa nini? Wa machafuko. Sasa anataka Ibilisi anakuja anaanza kuingiza mambo yake ili sasa machafuko yaje, muanze kupambana ninyi ninyi kwa ninyi. Nimeona jana kwenye zile comment kabisa kabisa, kabisa nimesoma nikaona sasa, na kweli hawa kweli watu wanahitaji tena elimu ya Biblia, waelewe vizuri Biblia mambo yakoje, kwamba anayebadilisha ni Mungu, lakini kwa sababu watu tuna kiu ya kubadilika, hata akija shetani akisema mimi nitawainua, kama hauna akili sawasawa, aisee, utafuata, utafuata, si ndio? Kwani kuna wangapi ambao kabisa wana umasikini sawa, eh? Wanataka kuwa na fedha, si ndio? Wanaenda wapi? Kwa wachawi, wanaambiwa sasa ni hivi, kama ni pesa tunakupa, lakini huwa baba yako au mama au mke au mtoto. Pesa kweli, pesa ataua kweli, pesa atapata, lakini tayari hana mtoto, hana mke au hana wazazi. Kwa Mungu haiendi hivyo. Okay, okay. Kwenye kitabu kile ya Kumbukumbu Torati anasema hivi, nazishuhudia mbingu mbele yenu, nimepokea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima pate kuishi. Kwa hiyo kuna mambo ya laana, laana yapo, mauti pia zipo. Chagua sasa. Sijui naeleweka hapa. Nataka watu mnielewe kwamba anayebadilisha ni Mungu, na Mungu anapitia upande wa baraka na upande wa uzima, hapitii kwenye laana hata mara moja, hapiti huko hata mara moja. Ni wewe mwenyewe uamue upitie huko. Kwa hiyo huyu kabisa ataenda kwa wachawi, ataua ndugu yake. Ni kweli pesa atapata, lakini hana ndugu, hana ndugu.
Mimi nachagua. Mungu anainua kuanzia chini kwenda juu. Mungu hainui kuanzia juu hata mara moja, hata pia mtu akiwa anaumwa ukamwombea haponi pu, inaanza kidogo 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 kidogo, kiuno kimeshika kinaanza kuachia, unasikia maumivu yanapotea, yameenda, yameenda, yameisha. Hata yule kipofu ambaye aliombewa na Yesu, cha kwanza macho yalianza na hivi taratibu kufunguka, baadaye ndo akaona. Yaani inakwenda na mchakato kwa kuzingatia nini? Muda. Kuna mwingine anapona kwa siku moja, mwingine mwezi mmoja, mwingine dakika 5, mwingine dakika 10. Kuna time hapo, time. Wengine muda mfupi sana, mwingine mrefu. Ipo. Mungu anainua kuanzia chini kwenda juu. Kabla hujapewa milioni 1, unapewa 10,000 kwanza tukuone. Ndivyo Mungu alivyo. Kabla hujapewa bilioni 1, unapewa milioni 100. Mungu akuangalie kwanza. Kabla hujapewa urais, unapewa ubalozi wa mtaa tu tukuone tu, au unapewa uongozi wa kanisa tu tuone kwenye kanisa unaongozaje, au ukoo tu, ambao haya ukoo wako huu hapa, hebu angalia hao ndugu zako hao. Ndivyo Mungu anavyokwenda. Sasa mtaletewa mashetani. Haleluya. Sasa leo tutaomba kupitia kitabu cha Isaya 55. Tumalizie hapo. Tutaomba kupitia kitabu cha Isaya 55. Isaya 55, mstari wa 5 hadi wa 8. Tutaomba vitu viwili pale. Tunamwita Mungu pamoja na njia zake. Anasema, tazama, utaita mataifa, utaita taifa usilolijua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu na atarejea na arejee kwa Mungu wetu, maana mawazo yangu si mawazo yenu, anasema wala njia zenu si njia zangu, anasema asema Bwana. Ukiwa na muda huku utaendelea mwenyewe. Kwa hiyo sisi wa Kristo, watu wa Mungu, tumuite Bwana au tumuite Mungu, maana maadamu yu karibu, na tukimuita anakuja. Lakini akija Mungu hatakuja kwa njia zako haji kwa njia zako, atakuja kwa njia zake ambazo hazifanani na za kwako. Narudia tena, anasema mwite Bwana maadamu yu karibu, lakini njia zangu sio kama za kwenu, mawazo yangu sio kama ya kwenu. Tunaomba hapa, Mungu atatujibu sio kwa njia zetu, lugha rahisi, sio kwa jinsi tunavyotaka, atatujibu kwa jinsi anavyotaka. Leo tunaziita njia za Mungu. Naomba tusimame sasa tuanze kuomba. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapo ulipo tusimame, tuanze kuomba. Nataka tuombe, tumuite Mungu, Bwana ashuke, ashuke katika maisha yetu, katika uchumi, katika afya, katika nchi yetu. Bwana ashuke na ashuke na njia zake, atupe njia zake. Sema, ee Mungu wangu, ee Bwana Yesu, ninakuita leo kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninakuita kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwenye kanisa langu, katika uchumi wangu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuita sasa, ninakuita leo, unisaidie, unisaidie. Shuka sasa, nikuone wewe katika maisha yangu, katika maisha yangu, nikuone wewe, nikuone wewe. Basi anza kuomba, anza kuomba, mwite Mungu, mwite Mungu, mwite Mungu. Kila mmoja hapo ulipo, omba, mwite Mungu, mwite Mungu, na atashuka, na atashuka, na atashuka, na atashuka, atashuka. Mwite Mungu, mwite Mungu, mwite Mungu, mwite Mungu. Manto riana rabasika. Bwana anakuita sasa, Yesu nakuita, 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 nakuita. Yemantorianda rabasika. Baba, nakuita leo kwenye maisha yangu, juu ya kanisa hili la Huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani. Baba, nakuita sasa, Elohimu Elgibo Adonai, Yesu, shuka sasa kwenye familia yangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, kwenye kanisa hili, kwenye afya yangu, katika uchumi wangu. Bwana shuka sasa kwa watu wako waliopo hapa Arusha. Shuka e Bwana, watu wako wa audio, wa video, wa kule YouTube. Bwana shuka sasa. Mwite Bwana, mwite Mungu, mwite, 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 mwite Bwana. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Mwite Mungu kwa moyo wako wote. Mwite Bwana kwa moyo wako. Bwana nakuita leo. Yesu nakuita, Yesu nakuita. Yesu shuka kwenye maisha yangu. Shuka Bwana Yesu, shuka e Bwana katika afya, shuka e Bwana kwenye kanisa hili e Yesu, shuka e Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Rapa kantoriana rabasika ye manda rabasika ye kamantoriana rabasika. Baba shuka, Yesu shuka. Hebu omba tu, hebu omba tu, mwite Bwana, mwite kumaanisha. Oh, mwite Bwana kwenye shida yako, mwite changamoto uliokuwa nayo, mwite Bwana. Bwana shuka sasa. Rakamanduriana rabasika reketeriandu banda rabasaya shakamanto remandoriana rabasika yekamanda rabasika. Shuka yeye Yesu katika uchumi wangu, katika fedha zangu. Yesu shuka, Yesu shuka, shuka Yesu katika nchi yetu ya Tanzania. Bwana shuka hapa Tanzania, shuka Tanzania, ukiikomboa hii nchi, ukisaidia hii nchi. Yesu shuka, Yesu shuka. Rakamanda rabasika remandoriana rabasika. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu hapo ulipo kwenye audio, omba tu, omba tu, omba tu kule kwenye video, omba tu, omba tu kule YouTube, omba tu, mwite Yesu ashuke katika nchi yako, kwenye ukoo wako, ashuke Yesu, ashuke Yesu, Yesu ashuke, afanye ukombozi, Yesu ashuke. Rakamanda rabasika ye mashantoriamanda rabasika. Baba shuka Yesu, kwa watoto wangu shuka Yesu, ye mama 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 ye kamanda rabasika. Bwana shuka kwa washirika wa Huduma ya Kristo, Yesu shuka kama rabasika. Sema, e Bwana Yesu, nipe njia zako, maana sina njia zangu. E Bwana Yesu, naomba njia zako, nifungulie njia ya baraka zangu, nifungulie njia nikutumikie wewe. Sema, nipe njia katika afya yangu, katika uchumi wangu, katika ibada zangu, nipe njia nikuabudu wewe, nipe njia nikuinue wewe. Sema, ee Yesu, katika haja ya moyo wangu, sema wewe unaijua, ninaomba njia, ninaomba njia yako. Sema, naomba njia yako. Sema, changamoto nilizo nazo Bwana unazijua. Bwana nipe njia, nipe njia ya kutoka kwenye majaribu yangu, nipe njia ya kutoka iliyo njia yako, kwa jina la Yesu. Sema, ninafunga kila njia ya shetani niliyowekewa, ninazifunga kwa jina la Yesu. Njia ya shetani kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, kwenye kanisa, katika nchi yangu ya Tanzania, ile njia ya kuzimu iliyowekwa, sema siku ya leo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu naifunga kwa jina la Yesu. Hebu funga, funga, funga hiyo njia, funga, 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 funga kila njia uliyowekewa, njia ya kuzimu uliotengenezewa, ifunge leo, ifunge leo, ifunge leo. Njia ya kuzimu inayotengenezwa kwa ajili ya nchi ya Tanzania ili ipotee, wanatumwa watumwa wa shetani ili waharibu hii nchi, kujenga njia za kuzimu. Bwana aziondoe. Omba, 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 sio kimya, omba, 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 omba. Manda rabasika
Leo ninafunga kwa jina la Yesu. Ninafunga njia zote, vichochoro vyote, mipango yote ya ibilisi
shemanda rabasaya
kwa ajili ya
mando manda rabasika yesha kamanto manda rabasika. Nafunga leo, nafunga leo, nafunga leo, nafunga leo, nafunga, nafunga Njia za umasikini, njia za kupotea, za kuharibikiwa, funga, omba, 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 funga, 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 funga.
Kila njia
Ya mandarabasika, nafunga, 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 nafunga njia za hasara, za utapeli, kutapeliwa, kuibiwa, nazifunga kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Njia za mauaji, za mauti, nazifunga kwa damu ya Yesu. Omba hapo ulipo, funga hizo njia.
Mambo yote ya mauti sana kwa ajili yako, mpango kwa jina la
Ye mama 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 mama, ye kamantorianda rabasika shaka mantarabasika, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Sema wewe utongae njia za kuzimu kwenye maisha yangu, wewe utongae njia za mauti, za umasikini, za magonjwa, sema siku ya leo na iharibu kazi yako kwa jina la Yesu.
Wewe maisha
Sema na kuondoa kwenye maisha yangu. Wewe utongae njia za kuzimu kwenye maisha yetu ya Watanzania, tunakuondoa kwa jina la Yesu. Sema potea kwa damu ya Yesu. Sema ondoka kwa damu ya Yesu. Hebu omba sasa, kila mmoja ondoa, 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 ondoa. Huyu mchonga njia, huyu mchonga njia, ye mandarabasika, ninakuondoa kwa damu ya Yesu. Wewe mchonga njia, mchonga njia za uharibifu juu ya kanisa, wewe mchonga njia za uharibifu juu ya familia, wewe mchonga njia za uharibifu juu ya uchumi, kuanzia sasa ninakuondoa. Omba, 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 omba. Mashakantorianda rabasika bana rabasaya. Omba, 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 omba. Ye mantarabasika kanda rabasika, wewe uchongae njia rakamando rianda rabasika kama rabasika. Fungua njia yako sasa, fungua njia, fungua njia yako. Kila mmoja kulipo, omba, fungua njia sasa. Bwana akupe njia baraka. Omba, ombea njia zako, ombea, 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 omba tu, omba tu. Bwana akupe njia baraka, njia ya kuinuka. Omba tu hapo ulipo, omba, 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 omba. Ye Bwana nipe njia, nipe njia sasa Bwana, nipe njia Bwana ya kusonga mbele, nipe njia, nipe njia, nipe njia, nipe njia, nipe njia. Bwana, wape njia watu wako. Rama mama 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 ye kama rabasika, wape njia watu wako Bwana, wape njia watu wako Bwana, wapate njia, wapate njia, wapate njia, wapate njia katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya
Haleluya, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.
Amen.
Naomba ufunge macho yako sasa nikuombee. Niombe tu kwa ajili yako kule kwenye YouTube hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video pia kule wote mliko, macho yako vizuri funga, alafu nyosha mikono yako juu, alafu nitaomba na Bwana ataenda akupe njia na Bwana atashuka katika maisha yako. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Bwana Yesu, nakuja mbele ya uso wako sasa kwa ajili ya kusanyiko hili hapa Arusha na kwenye audio, kwenye video na kule YouTube. Baba, naomba kwa ajili ya watu wako sasa. Bwana Yesu, shuka sasa. Wamesema ya kwamba watu wako ambao watajikusanya kwa ajili yako Bwana, wewe utashuka, utashuka katikati yao. Nami naomba sasa kwa ajili ya watu wako tulioko hapa Arusha na mikoani, Bwana shuka sasa, shuka Bwana Yesu kwenye familia zetu, katika ndoa, kwenye kanisa hili, katika nchi yetu ya Tanzania. Bwana shuka sasa, Yesu shuka sasa kwenye mahitaji yetu. Bwana shuka leo, shuka Bwana Yesu, shuka ye Yesu, shuka Bwana. Bwana, naomba njia zako, naomba njia yako, naomba njia yako Yesu. Bwana nipe njia, nipe njia Bwana ya kuinua wewe. Wape watu wako njia za kuinua wewe Bwana, wape njia, wape njia kwenye changamoto walizokuwa nazo, kwenye mahitaji yao Bwana, wape njia, wape njia Bwana, katika jina la Yesu. Nami naomba njia sasa kutoka mbinguni, nami nafunga kila njia ya kuzimu, njia za umasikini, za utapeli, za magonjwa, za kuonewa, za madharau, nazifunga kwa damu ya Yesu. Nafunga leo kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Njia za maanguko, Nazifunga leo kwa damu ya Yesu. Hakuna kuanguka, hakuna magonjwa kwako, rabando ramasika, hakuna kufeli kwenye mitihani, hakuna kufeli, hakuna kuanguka katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen, haleluya. Naomba tukae. Haleluya. Basi Mungu wetu ni Mungu aliye mwema, na Mungu ataenda kutenda sasa, na Mungu ataenda kufanya. Lakini pia ninaomba nishauri na pia nisisitize, wewe ambaye kabisa unajua unapita pagumu, unapaswa uhudhurie haya maombi ili Bwana akuinue kabisa. Utakuta mtu anapita pagumu kama Ayubu, anapita pagumu kama Petro, lakini hahudhurii maombi. Nakushauri wewe ambaye muda huu unanifuatilia kwenye YouTube kule, nakushauri vizuri, fuatilia haya maombi, utaona Mungu anakufungua. Leo tuko siku ya 22, bado siku ngapi? Siku 10 tumalize. Bado siku 8 tumalize. Huzuia vizuri haya. Mtu kabisa anapita pagumu kama Ayubu. Ayubu anapita pagumu, ndio alizidi kuomba, alizidi kabisa kumsogelea Mungu. Wewe unapita pagumu, unakaa mbali na Mungu, unaomba siku moja umemaliza. Nataka nikushauri, ukipita pagumu, zidi kuzama uweponi mwa Bwana, zidi kuingia ndani zaidi kwa Mungu, yaani ingia zaidi ndani. Lakini mtu anapita pagumu, lakini hana muda na Mungu. Utakaa hapo hapo, hali yako ya maskini itakuwa ni ile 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 ile. Kwa hiyo zidi kuingia kwa Mungu, utaona Bwana akikufungua. Lakini pia fata formula za Mungu, fata zile kanuni ambazo Mungu ameziweka kibibilia, zifate tu. Mtu kabisa anaomba uchumi alafu hatoi zaka, huwezi fanikiwa. Fata zile formula, yani omba, fata formula, omba, fata kanuni, kaa uweponi mwa Bwana, timiza ya Mungu, utaona unafanikiwa. Mtu kabisa ndoa yake inamsumbua, hafati kanuni za ndoa, kwamba una kichaa sana, kwamba wewe una hasira sana. Ishi hivi, huishi hivyo, unaishi kwa akili zako. Fuata kanuni za Mungu za familia, ndoa, malezi ya watoto, uchumi na afya. Fuata, fuata, alafu omba, unafanikiwa. Kwani mimi nafanikiwaje? Kwani mimi naishije? Ni haya haya. Hilo ni la kwanza. La pili, kuna watu ambao ibilisi huwa anawaweka kuharibu. Ukiwaona tu, shughulika rohoni na mwilini, zuia rohoni na mwilini kabisa. Umefungua biashara yako vizuri, alafu kuna mtu anaanza kuletea kauzibe, alafu una uwezo wa kumdhibiti, mdhibiti, mdhibiti. Maana ukiona una uwezo ujue ni Mungu afanyaje, amekupa huo uwezo. Nilisikia vizuri, nilisikia vizuri hapa Arusha, audio, video na kule YouTube. Kile ambacho hauna uwezo hapo sawa, okay, kabisa kabisa. Amesema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu afanyaje? Kuna vitu wewe huwezi, ni Mungu afanyaje akusaidie. Yale unayoyaweza tenda kabisa. Mtu tu ameajiriwa tu juzi, amekukuta anakuletea shida, na kabisa wewe una uwezo wa kumuondoa hapo, muondoe hapo kazini, mtoe, mtoe, mtoe atoke, mtoe kabisa. Kama kabisa una uwezo wa kumtoa, mtoe kwa njia ile ambayo Bwana atakupa, toa kabisa, maana usipomtoa atakutoa wewe. Ndivyo inavyokwenda. Hao wenzetu wachawi ndio ambapo nafanya, yaani unashughulikiwa rohoni na wapi na mwilini, na wewe shughulika. Kuna watu sasa hivi wanainuka kuharibu nchi, na kabisa mtu ana uwezo, amepewa nafasi fulani ya kudhibiti, alafu hadhibiti, amekaa ametulia. Dhibiti, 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 amka, dhibiti. Maana hiyo nafasi ni Mungu ndo amekupa ili uzuie. Eti mfano tu Mungu labda anipe, huu ni mfano tolea, sio kweli, ni mfano sawa eh? Labda nimepewa ukuu wa wilaya, huu ni mfano sawa, alafu eti nione kuna uchawi unafanywa kwenye wilaya, Watu wanauawa kichawi, na mimi na nafasi hapo, lazima nizuie nini? Nizuie ule uchawi na mauaji, si ndio? Ndio maana kwa hiyo nafasi. Lakini watu mzubaa, Wakristo mzubaa, msizubae, mwamke kwa damu ya Yesu. Msizubae, mwamke kwa damu ya Yesu. Watu mwamke. Haleluya. Kabisa wengine kabisa mnaona labda mtumishi wa Mungu kuna watu wanamwongelea vibaya, na kabisa mtumishi huyu huyu amekuwa sehemu ya wewe kufanikiwa, alafu unaangalia. Sema neno, sema neno, tamka neno pale, litafungua na wengine. Haleluya. Watu wema. Hata leo kuna mtu nilimsikiliza, namfahamu, anaitwa Polepole, si ndio? Mnamfahamu eh? Akanukuu kauli ya Nyerere kwamba watu wa nchi inaharibika kwa sababu ya watu wema kuto kuwajibika. Ni kweli alitoa hiyo sentensi. Wewe ni mtu mwema, familia yako inaharibika, alafu umekaa kimya, inapotea. Kwa hiyo tuwajibike, sawa sawa eh? Basi funga macho yako niahirishe mpaka tena siku ya kesho. Kesho itakuwa ni siku ya 23. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya huyu mama, huyu baba, huyu mtumishi, huyu kijana, watu wa audio, watu wa video, watu kule YouTube. Bwana ukawafunike, Bwana ukawawezeshe, Bwana ukawatie nguvu. Endelea Bwana Yesu kuwapa moyo wa ibada, moyo wa kupenda wewe. Bwana endelea kuwainua, Bwana endelea kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Hata usiku wa leo Bwana ukaseme nasi, na pia Bwana Yesu utupe kumbukumbu, tukumbuke yale ambayo Bwana watusomesha. Roho za kusahaulishwa na Ibilisi, kusahau ndoto naziondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kusahau ufunuo naondoa kwa damu ya Yesu. Bwana akupe kukumbuka, Bwana aseme na wewe na akupe malaika akumbushaye, akukumbushe asubuhi katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Haleluya, amen.
Amen.
Basi kule kwenye video YouTube, Bwana bariki sana, lakini pia namba yetu inapita hapo chini ya sadaka. Na kuna namba hapo za benki, unaweza pia ukaachilia hapo vizuri sadaka yako na Bwana atabariki sana. Bwana kuna katika uchumi, make sure kabisa unatoa zaka katika madhabahu hii na Bwana atakuinua sana. Watu wa kwenye audio, kwenye video, Bwana awabariki sana hapa Arusha. Tuwe na jioni njema na usiku mwema mpaka tena siku ya kesho, tuseme amen.